Wa kuume ambao una uwezo wa kumwokoa mtu, tena mkono wa majira ya ngapi? Ya saba, ambayo dunia hawana. Kama waliimba mkono wa kuume wa Musa, basi yeye amekuja na wa kwake wa majira ngapi? Ya saba. Haya, ukija hapa katika majira ya nne, iko mamlaka ya nani? Ya Eliya Mtishbi, yako mafuta na sauti iliyoweza kuangamiza Mabaali na nani na Maashera, akiwa peke yake na malaika wasioonekana. Pale ambapo Yezebeli aliweza kuwapa viapo akamtisha, wakachukua sasa ile nguvu ya mchawi mmoja au mnajimu mmoja kutishia wengine, wakanywea. Waliichukua kwa nani? Kwa Eliya Mtishbi. Nguvu ya kushusha moto. Si wachawi wengine akifanya hivi kidole kinawaka moto, unatoka unakimbia. Walichukua kwa nani? Kwa Eliya Mtishbi. Kwa kuwa hapa katika Wafalme wa Kwanza 19 mstari wa kwanza mpaka wa 6 alisema, Mungu kama nilivyo afadhali nife. Ile mamlaka aliyokuwa nayo ya kusema kama Mungu, akafanyaje? Si kuna wachawi wengine wanaongea kama Mungu, ingawa sasa amekuja yeye mwenyewe, haiwezekani tena. Unajua, nikikwambia baba kaja, kaja kweli, ametuletea vitu vipya. Vitu vya zamani walifanyaje? Walikoma mpaka wakalamba chungu. Walilamba mpaka mchuzi, ilibidi aje na vipya akupe wewe hapo, ili usidaiwe tena, usilie tena, usiomboleze tena, usiibiwe tena, kwa sababu amekupa nyota ya ukurasa mpya. Ilikuwa lazima ilinde yeye mwenyewe, isitokee kama ilivyotokea. Ndio maana kila mmoja sasa hivi amempa nafsi yake isiyoibiwa. Kumbuka kitu kimoja, Mungu hafilisiki, haishiwi, hata kama ametoa. Aliwapa hawa, lakini hakuishiwa. Kwa hiyo amekuja na vile alivyoviweka kibindoni. Mnanipata? Mungu ni mzuri, sio mzuri? Haya, ukija kwa Yesu alikuwa ni Mungu kabisa, alikuwa ni Mungu kabisa, na ndio maana yeye alipewa kuwasaidia wote wanaoonewa na nani? Na Ibilisi. Lakini pale aliposema Mungu wangu mbona umeniacha, hapo hapo ile mamlaka yake na mafuta yake na sauti yake wakafanya, wakachukua ili kuhukumu wenye haki. Na ndio maana nakuruhusu kabisa leo wewe kama una kompyuta nenda Google sasa hivi utakuta Freemason wanasema we have blood from above. Ni ya nani? Ila hawakwambii kwamba ni ya Yesu, lakini wakisha kwambia we have blood from above ujue ni ya huyu hapa, ambayo walikuwa wanaitumia katika kuhukumu dunia. Wakati bado nafanya kazi kwenye sekta ya umma, na binti moja alikuwa kwenye hoteli moja, sitahitaji, lakini katika hoteli kubwa sana hapa mjini. Sasa mimi wakati huo nilikuwa nafahamika kama mshika Biblia. Kwa hiyo nikiwa mahali popote, kikao kabla hakijaanza lazima niwashe kama dakika 15. Walikuwa wananifahamu. Sasa binti moja akasema, hapa mimi nimemhubiria meneja wangu wa hoteli amekataa. Anasema mimi siwezi kuokoka kwa sababu sisi ndio tunakaribia kutawala dunia. Nikamwambia, huyo ni Freemason. Kama amekwambia hivi ujue huyo ni nani? Ni Freemason. Basi mwache hivyo hivyo. Kwa hiyo walikuwa wanajua wao ndio watatawala nini, lakini amekuja Mungu Baba mwenyewe na vitu vipya, kwa sababu mamlaka aliyowapa waliotumwa na mafuta aliyowapaka na maiki aliyowapa ilichukuliwa. Majeshi yale aliyowapa yalitekwa nyara, yakawa yanatumika kinyume.
Malaika wale aliowapa walifanyaje? Walitekwa nyara. Kwa utakwenda kwa nabii na mtume unakuta ana miujiza, wewe unafikiri ni ya Mungu, kumbe ni ya kuteka nyara, ni ya kuiba. Sasa nataka upokee vitu vipya vinavyotoka kwa nani? Kwa Mungu Baba. Amekuja navyo yeye. Na nataka sasa muwe mnavaa vazi jeupe, mnakwenda hapo barabarani, mnawaambia jamani, baba kaja, njoni mumchukue vitu vyenu. Kwa sababu amekuja na vitu vipya. Kuna binti moja ni kuhani ambaye aliwatuma wakamilifu wakaenda barabarani na vazi jeupe na maiki na spika kubwa kama zile tulizokuwa tunahubiria zamani sokoni. Wakawa wanaimba tu, baba kaja jamani, baba. Sasa wao wakawa wanafurahia lile vazi jeupe, magari yanasimama. Hawafurahii neno, wanafurahia nini? Ukiwauliza swali, nendeni kule kwa kuhani wetu na wasubiri kule kanisani. Sisi maswali hayo hapana. Sisi tunachojua tu baba kaja, kama unataka kitu chako kachukue kule. Sasa kesho yake wakapita waliokuwa wametoka Zanzibar kutafuta mganga maarufu sehemu hiyo. Sasa wenyeji wa pale wakasema, siku hizi baba kaja, nendeni pale, msende kwa mganga. Hiyo nakupa live. Hiyo ni ya jana tu hiyo. Kwa hiyo wale Waarabu waliokuwa wametoka Zanzibar, badala ya kwenda kwa mganga, wakaambiwa siku hizi kwa mganga hamna kitu. Wamekwenda kanisani, ni maeneo ya Pugu huko, wameenda kanisani, wamehudumiwa vizuri kabisa na wameokoka, wamepewa na taa juu ya kiango na wokovu kwa. Kwa hiyo basi, asubuhi ya leo nataka na wewe uondoke na baba kaja. Yaani akulipie madeni, akulipie school fees. Sawa jamani? Akulipie na pango la nyumba. Sasa usije hapa kwamba ninazo hapa mfukoni. Yaani atafungua nini? Milango. Halafu ile deni lako linalipwa, school fees zitalipwa, pango la nyumba litalipwa, na mtaji utapewa. Amekuja na vitu brand new kabisa, brand new kwa ajili yako leo. Kwa hiyo basi ile mamlaka, mafuta na sauti ya waliotumwa iliyokuwa inatumika kukuhukumu wewe, amevirudisha kwake. Ndipo mahali tulipoanzia kwamba amekuja apewe nini? Ufalme wake na nini? Mamlaka yake na nini? Utawala wake na nini? Na nguvu zake. Akishavikusanya akupe vipya alivyokuja navyo safari yake. Unapenda hiyo? Haya, shukuru nione sasa. Baba, kwa damu yako tunakutukuza, tunakubariki, tunakuinua, unastahili kuabudiwa. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako zinatisha, rehema zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Ninakubariki na kutukuza kwa mambo makubwa mazuri ambayo endelea kututendea. Nasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi. Unastahili kuabudiwa ni Bwana, hakuna kama wewe. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante Baba, tunakushangilia siku ya leo, maana wewe ni baraka Mungu wewe kwa damu yako. Sasa Moshari, njoo bwana Zerubabeli. Unafahamu huyu alikuwa wa kwanza kuleta lori la mawe na mchanga kujenga kanisa, sawa? Kwa hiyo wakajua kabisa wakiharibu agano lake watakuwa wameharibu na nini? Na kanisa. Wala wewe huna tatizo, wala kanisa wako hana shida yoyote. Ni kwa kuwa tu ilikuwa limbuko la kuleta mchanga wa kwanza na kuleta mawe wa kwanza. Ni hilo tu. Wewe sio mchawi wala kanisa wako sio mchawi. Ni hicho tu. Sasa basi, mimi nataka ukubali nikupatie suti nzuri na kanisa wako shela nzuri, alafu tukawapandisha hapo juu. Yale makosa ambayo kanisa wako anayaona kwako.
Hana. Kwa sababu watoto wake wamenifuata, wakasema, jamani, baba ana shida gani na mama ana shida gani? Hebu tuambie baba. Wananiuliza. Nikasema baba yenu hana shida wala mama yenu hana shida, ila walikuwa ni limbuko. Umesikia huo mchomeko waliowaingizia? Kwa hiyo hata wewe kuna mchomeko wamekuingizia, ila leo Mungu anakupa vitu vipya kabisa. Ni hicho tu. Hicho tu. Ila sasa ana jeraha kubwa sana yule mama, hilo tu Mungu analiondoa leo. Lakini na huyu naye pia kwa upande wake na nini? Ana jeraha. Sasa leo iondoke. Hata wewe jeraha ulionalo iondoke, maana Mungu anakupa vitu vipya. Mungu akubariki, umeshanielewa. Sasa mwambie Mungu, dakika zangu hapa naona zimekaa vizuri kabisa. Sasa naomba upokee vitu vipya ambavyo Mungu amekuja navyo kwa ajili yako leo, lakini ukubali kabisa kwamba kuna mahali uliwahi kuhukumiwa kwa kutumia nguvu za nani? Za Mungu, lakini zikiwa zilizotekwa nyara. Kuna malaika waliotekwa nyara walitumwa kwako kukuwasha. Sasa hao leo hawakuwashi tena. Kuna majeshi yaliyotekwa nyara ya Mungu yalikuwa yanatumwa kwako kukuwasha, hayo hayatakuwasha tena, maana Mungu amekuja na vitu brand new kabisa kabisa. Sawa jamani, mnapokea? Kwa kweli mimi na enjoy kama hamuenjoy, mimi na enjoy. Sasa nataka nione shukrani yenu. Baba, kwa damu yako nakutukuza na kubariki na kuinua. Unastahili kuabudiwa, hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Unastahili kuabudiwa, unastahili kutukuzwa, ni Bwana, hakuna kama wewe. Baba, niseme nini kama sio kuinua? Baba, niseme nini kama sio kutukuza? Asante kwa ajili ya mambo makubwa mazuri ambayo naendelea kunitendea asubuhi ya leo. Ninasikia kubariki, nasikia kutukuza, nasikia kuhimidi kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Hakuna kama wewe. Ubarikiwe Baba, utukuzwe, uhimidiwe. Matendo yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu. Baba, nasikia kubariki na kutukuza, nasikia kuhimidi na kusujudia, maana unatisha, umenitendea mambo makubwa hayajawahi kutokea. Jina lako liinuliwe, jina lako litukuzwe. Asante, umeonekana kwa namna ambayo haijawahi kutokea. Ninasikia kubariki, nasikia kukushangilia kwa ajili ya wema wako, kwa ajili ya damu yako. Yeah. Yeah. Ni hivi, mko wengi sana mnajiona kama mna matatizo, lakini hamna matatizo, kwa sababu tu mlikuwa na vitu vizuri, ikabidi waovu wawawashe kwa kutumia ya waliotumwa. Sasa Mungu amerudisha kwake, amekuletea vitu vipya. Pokea hivyo. Haya, pokea sasa nione. Baba, tunapokea mambo mapya kabisa kwa ajili yetu. Jina lako libarikiwe Bwana. Mapenzi yako yanatisha asubuhi ya leo. Baraka zako zinatisha asubuhi ya leo. Tunasikia kubariki, tunasikia kutukuza. Hakuna kama wewe. Jina lako libarikiwe, jina lako litukuzwe. Unastahili kuabudiwa ni Bwana. Wewe wako unatisha, baraka zako zinatisha. Niseme nini kama sio kutukuza na kubariki? Niseme nini kama sio kuhimidi? Asante kwa wema wako na baraka zako. Ninasikia kutukuza na kubariki, nasikia kuhimidi na kusujudia kwa ajili ya wema wako na rehema zako. Mapenzi yako yanatisha, baraka zako ni za ajabu kabisa. Baba, nasikia kukushangilia kwa ajili ya rehema zako na damu yako. Imekuwa kubwa. Sasa sharti ni moja, sharti ni moja. Ukisoma katika Wakorintho wa kwanza 12:4-7, kazi ni nani? Mungu Baba. Sasa huko nyuma, kila uliyemlipia mahari alikuwa anakuabudu wewe. Kila uliyemwozesha au aliyemsaidia wakati unaolewa alikuwa anakuabudu wewe. Kila uliyemsimamia kwenye kipaimara alikuwa anakuabudu wewe. Anakuita nani?
Ama au baba wa sijui wa nini wa ubatizo, eh? Kila uliyemlea akakuwa akasoma, yaani wote alikuwa anatangaza habari za Mungu, si za kwako wewe, kwamba jamani, bila fulani usiniona hapa isingekuwepo, sio Mungu. Kwa ina maana kazi zote Mungu alinyang'anywa zikawa mikononi mwetu.